Karibu tena katika chaneli yetu. Pale tulipoishia ndipo tutakapoanzia. Tuliishia kwenye insert. Sasa hizi itabidi tuendelee kipengele kinachoitwa design. Kwenye insert hapa sikupangilia mpangilio mzuri, ila nilikuwa tu nataka nikuelekeze jinsi ya ku insert. Sasa hizi tutaenda kwenye swala la ku design. Hii hapa juu, hii hapa imeandikwa nini? Design. Hii hapa design. Hapa ndo tutapoenda kuzungumzia kwenye hichi hapa kipindi. Haya, tutakuja tubonyeza kwenye design yetu. Kisha kubonyeza kwenye design. Sasa hapa kwenye design leo tutajifunza kuhusu kuinsert template. Kwenye hizo template ndo, yani template ni ule, yani ni muonekano ule urembo wote ndo tunauita template. Hapo hapa tumeiandika tu hii, tumeandika andika tu, lakini haina muonekano mzuri. Mfano labda yani kitu kimedesigniwa, yani yale marangi rangi manini, urembo urembo unaozunguka, labda product yoyote ile, hizo ndo tunaita urembo. Sasa sisi kwenye hii nani yetu, urembo wetu ndo huu hapa. Huu hapa huu. Huu ndo urembo wetu tutapoenda kujifunza leo ni hapa. Kwa hili eneo ndo tutalolidili leo hili. Kwa tuwe makini. Kwa huku utakata tu, hamna shida huku. Utabonyeza tu hapa itatoka. Mfano hii hapa ya, ukibonyeza hapa, hii ndo ya kwanza ile. Kwa muonekano unafanya nini? Una change. Umeona? Unabonyeza hizo. Umeona zinavyo change? Kwa unaangalia ipi niliyoiandika ndo nzuri? Kwa wewe kazi yako hapa ndo kugundua ipi ni nzuri. Vile vile sio hapo tu, utabonyeza hichi. Ukishabonyeza hapa ndo utaziona sasa nyingi. Labda hii hapa, hii unabonyeza unaiangalia. Hii labda kuna nibonyeze hii, unakuta hii. Unajiangalia labda hii. Niangalia hii. Kwa hiyo wewe ni kazi yako kucheza tu na hapa, labda hii. Labda hii. Kwa hiyo unaangalia hii sijui nimeipenda. Umeona? Huu ndo muonekano unaobadilika. Labda unasema mimi bwana sijaipenda, unarudi tena. Kwa hiyo ni wewe tu, yani wewe ndo utachagua mpaka utapozitaka. Vile vile zipo za kudownload. Labda ngoja nichukue hii hapa ndo imekaa vizuri, imedesigniwa vizuri. Ni wewe sasa. Imradi kile unachokifanya nini? Unachokifanya yani kionekane tu ni vizuri. Sababu template hawalazimishi mtu. Ni wewe design yako uliyoipenda. Labda mimi nimeipenda hii hapa. Ndio nitakofanya nini? Ichukua. Haya. Haya. Sasa ba niwaelekeze kitu kimoja. Kuna hii mistari miekundu. Hii mistari miekundu utasoma tu kwenye Microsoft Word. Vile vile inatoka, unaweza ukai highlight ukaja kwenye review, ukaja kwenye spelling. Utakuja kufanya nini? Kuziignore. Ignore, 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 ignore. Unaweza tu ukaja ku ignore all, ignore, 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 ignore. Utafanya nini? Zikaisha. Ignore, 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 ignore. Kwa sababu hayo maneno yanakuja hivi kwa sababu sio ya hapa imeandika complete. Umeona saizi hayapo. Saizi hayapo. Haya, tunarudi tena kwenye design yetu. Kwa hichi ndio tulichokuwa tunafanya, tunajifunza kwa siku ya leo. Kwa siku yetu hii ya leo. Kwa ndugu, asanteni kwa kufanya kunisikiza. Ila ningependa nirudi tena hapa. Kwenye hii insert vile vile unaweza ukaingiza movie, clip yoyote. Mfano unabonyeza hapa, Sasa hizo clip unaweza ukazichagua, zinaweza zikawa zingine zipo humu, ukafanya ukaisearch, au vile vile hapo kwenye insert hizi hapa nishaelekeza na hizi hii, una insert unaikuza hii hapa, na hisi nilifanya nini, nimeelekeza. Kwa hiyo hapo unaweza ukakikata tu, ila turudi tena kwenye insert yetu, labda unakuja hapa from file. Kwa hapa nimesema hivi, unakuja hapa move, ukisha kuja hapo ukikliki itakudirect kwenye nani yako, kompyuta yako. Mfano sasa wewe ndio unaangalia wapi zilipo, labda ipo kwenye desktop, labda sijui ipo wapi, hiyo ni wewe sasa. Kwa hapo ni wewe. Kwa unakuja labda movie, unachagua ulipoziweka, labda niweke hii hapa. Sasa ngoja nimekosea, ngoja ni vizuri tukatengeneza slide nyingine, au vile vile kwenye hii slide yetu, kama mara kwanza nilivyoelekeza, hichi hapa ukakifuta, unaweza ikaichukua hii hapa ukaiongeza. Haya, ukafanya nini? Ukisha nani hapo, unakuja kwenye insert kama kawaida, kwenye movie from the file, ndo hii hapa, labda ukaichagua hii hapa, ukai insert yeah, automatically ukaandika ndio, ukai size wewe jinsi unaitaka iwe na ukubwa gani hivi. Lakini jinsi unavyoweka vitu kama hivi, sijui video nini, na ukubwa inafanya nini, inaongezeka. Umeona? Mfano unataka upreview.
Lakini pia amezungumzia juu ya somo ya entrepreneur. Hiyo mlioizungumza.
Haya, hapo umesha preview, umeshajua aha, ipo sawa. Sasa kuna design shortcut nyingine ya kufanya nini? Mfano umeongeza slide, unataka kufanya nini? Uongeze hivyo vitu vyote. Vile sijui shortcut vyote ndio hivi hapa, table, hii mfano hata video, clip, unaweza kufanya nini ukaiongeza. Labda mfano unaongeza hii hapa, ukaisize kuona hapa sawa, hichi hapa cha juu ukakifanya nini, ukakiremove, ni wewe mwenyewe. Vile vile unaweza uka insert chochote hapo, ukaandika labda ukakumbuka labda niweke hii artwork, labda niandike nini, labda niandike Bikeshi. Hii hapa ni nyimbo iliyoimbwa na msanii anaitwa Bikeshi. Ukaandika labda Bikeshi Kinagaubaga, Kinagaubaga, labda ukaipunguza ukubwa kidogo, labda maneno ukafanya nini, ukafanya vitu vyote vinavyofanyika kwenye Microsoft hivi. Nao kuipreview na iselect, tulikuwa kwa wapi, kisha nani hapo, kisha iselect kama hiyo hapo tumeshaiingiza, ila muda ule ule ulio select ndio unafanya unaingiza. Vile vile kuna kuingiza nini sound, kuna ulio rekodi kwenye CD wapi sijui nini, zozote zile nyimbo unaweza kufanya nini ukaziingiza kwa muda huo. Mfano labda nakuja kwenye music, labda nataka niweke hii hapa. Hapa unaipreview, kisha unavyo nini unaipreview vile vile na volume unaweka ni medium, low, high. Hapa ndo una preview.
Started asking myself these questions.
Umeona? Kwa lazima unafanya labda unaweza kukiweka hapa. Hivyo unakifanya unakipreview.
Started asking myself these questions.
Haya. Labda hiyo video sijui nini, ndio hivyo hivyo umemaliza kwenye insert. Kwa hiyo nawashukuruni sana.